الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo ni tarehe 9 mwezi huu mtukufu wa Dhulqa'da mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, naskhu al-qiraa waraa al-imam fi al-jahriya. Ndio hapo. Almas'alatu athalitha, man lam yaqdir ala qiraati al-Fatiha madha yasna'u. Katika mlango tuliosoma wiki iliyopita, rukuniyatul Fatiha wa fadhailuha, nguzo ya kusoma suratul Fatiha na fadhila zake. Tumesoma kwamba suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala, ni lazima isomwe katika sala yoyote. Sheikh Bazmul hafidhahullahu taala ameanza kuelezea sharhi ya mlango huu, kuelezea kwamba kusoma suratul Fatiha ni nguzo. Kwa hiyo anayesali sala ambapo hajasoma suratul Fatiha, sala yake hiyo ni batili. Pia akasema masala ya pili, je, inatosha kusoma suratul Fatiha mara moja tu katika sala au lazima isomwe kila rakaa katika rakaa za sala? Sawa ni kwamba suratul Fatiha isomwe kila rakaa katika rakaa za swala. Hiyo ni swala ya rakaa mbili au tatu au nne, lazima isomwe suratul Fatiha katika kila rakaa. Leo ni almasalatu thalitha, man lam yaqdir ala qiraati al-Fatiha madha yasna, asiyeweza kusoma suratul Fatiha afanye nini? Arshadat sunna man lam yaqdir ala qiraati al-Fatiha an yasnaa ma allamahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lilmusii sala. Hadithi zinamuelekeza asiyeweza kusoma suratul Fatiha afanye alivyomfundisha Mtume sallam yule sahabi mwenye kuikosea sala yake, afanye vile vile Mtume sallam alivyomfundisha sahabi huyo, an yahmada Allaha subhanahu wa ta'ala wa yuthniya alayhi, amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na amsifu. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam qala limusii salah fa in kana ma'aka qur'anun faqra bihi wa illa fahmadillaha wakabbirhu wahallilhu. Ukiwa una Qur'ani umeihifadhi isome, akusudia suratul Fatiha. Ukiwa una Qur'ani faqra bihi, isome hiyo suratul Fatiha katika sala. Wa illa, kama huna hujaihifadhi, fahmadillaha wakabbirhu wahallilhu, mhimidi Allah, yani sema alhamdulillah, wakabbiruhu, sema Allahu akbar, wahallilhu, sema la ilaha illa Allah. Kwa hii ni kwa mtu ambaye hajaweza kuihifadhi suratul Fatiha, pengine amesilimu juzi, bado hajaweza kusoma Qur'ani wala hajaweza kuhifadhi sura hii, yeye anawajibika kusema dhikri hizi: alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Qala au yaqula ma jaa fi lhadithi al-akhar, au aseme dhikri iliyokuja katika hadithi nyingine, annahu qala liman lam yahfadhha, wa Mtume saa sallam alimwambia ambaye hajaihifadhi suratul Fatiha, qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Alimwambia aseme dhikri hii, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar Wala haula wala quwwata illa billah. Sema hivi mpaka imamu akirukuu na wewe utarukuu. Kwa hiyo aidha aseme alhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au aseme hii subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Aseme hivi na huku anafundishwa Suratul Fatiha mpaka aijue, akishaijua aihifadhi. Almasalatu rabia, masala ya nne, ata fi kalami almusannif rahimahullah annahu la budda an yaqraa maa alfatiha bismillahi rrahmani rrahim. Katika maneno ya musannif Sheikh Al-Albani rahimahullah ni kwamba lazima kusoma pamoja na Suratul Fatiha kusoma bismillahi rrahmani rrahim. Kabla ya Fatiha lazima kutanguliza hii basmala bismillahi rrahmani rrahim, lima warada ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi iliyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala idha qara'tumul fatiha faqra'u bismillahi rrahmani rrahim fa innaha ayatun minha, mkitaka kusoma Fatiha someni bismillahi rrahmani rrahim, kwani hiyo ni moja katika aya za Fatiha. Idha qara'tumul fatiha faqra'u bismillahi rrahmani rrahim fa innaha ayatun minha, mkitaka kusoma Suratul Fatiha someni bismillahi rrahmani rrahim, kwani hiyo ni moja katika aya za sura hiyo. Wa innaha yani al-Fatiha hiya sab'u al-mathani wal-Qur'anu al-azim alladhi utituhu, kwani hiyo Suratul Fatiha ndiyo sab'u al-mathani, ndiyo Quran al-azim niliyopewa. Fa innaha wa innaha ay al-Fatiha, yani al-Fatiha hiya sab'u al-mathani wal-Qur'anu al-azim alladhi utituhu, niliyopewa. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Qala fa'ala hadha naqulu ala al-musalli idha qaraa al-Fatiha yaqra'u fi awwaliha bismillahi rrahmani rrahim. Kutokana na hadithi hii tunamwambia anayesali akitaka kusoma Fatiha asome mwanzo wake bismillahi rrahmani rrahim, fa innal basmalata ayatun min ayati lfatiha, kwani bismillahi rrahmani rrahim ni moja katika aya za Suratul Fatiha, kama jaa an-nassu biha ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja nasi hiyo hadithi hiyo kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman lam yaqra biha lam yaqra al-fatihata kamila, asiyesoma hiyo basmala, asiyesoma bismillahi rrahmani rrahim hajasoma Suratul Fatiha kamili. Wala salata liman lam yaqra bifatihati lkitab, na hakuna sala kwa ambaye hajasoma Suratul Fatiha. Taban, kuna ikhtilafu ya maulamaa kubwa sana kwamba hii bismillahi rahmani rahim ni aya ya kila sura au ni aya tu ya Suratul Namli peke yake. Kuna ikhtilafu eh? Kuna wengine wanasema hapana, bismillahi rahmani rahim ni aya ya kila sura, na ndiyo maana imeandikwa mwanzo wa kila sura isipokuwa Suratu Tauba. Wengine wanasema hivyo, ukisema hapana, imewekwa tu ile kwa kuanzia sura, lakini si moja katika aya ya kila sura, ni aya ya Suratu Namli, lakini sio kwamba kila sura lazima usome bismillahi rahmani rahim. Kwa hiyo kuna ikhtilafu baina ya maulama katika hii bismillahi rahmani rahim, lakini Sheikh amekwenda kwamba ni lazima hii sura hii bismillah katika Fatiha, asema katika Fatiha ni aya katika aya za Suratul Fatiha aya 7 ya mwanzo ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo khurujan min alkhilaf alihtiyat ni kuisoma basmala, ni kuisoma bismillahir rahmanir rahim. Almasalatu alkhamisa Fadlu surati al-Fatiha, Fadhla za suratul Fatiha. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, thabata lilfatihati fadlun adhim, zimethubutu kwa suratul Fatiha fadla kubwa. Fahiya ummul Quran, hiyo ndiyo ummul Quran, mama wa Quran ni suratul Fatiha. Wal Quranul adhimu alladhi utiyahu sallallahu alaihi wasallam, na hii Fatiha ndiyo Qurani tukufu aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, hiya sab'ul mathani wal Qur'anul adhimu alladhi utituhu. Fatiha ndiyo sab'ul mathani na Qurani tukufu niliyopewa. Bimaana anna surata al-Fatiha sab'u ayatin tuthna wa yutakarraru qira'atuha. Maana hii sabu al-mathani ni kwamba suratul Fatiha ni aya saba zinazokaririwa, wa yutakarraru qira'atuha, hukaririwa kuzisoma aya hizi. Wa hiya qad ishtamalat ala jamii maani alqurani alazim, na sura hii imekusanya maana zote za Qurani tukufu. Sura hii suratul Fatiha qad ishtamalat ala jamii maani alqurani alkarim alazim, sura hii imekusanya maana ya Qurani yote, Qurani tukufu yote maana yake imekusanywa na sura hii adhima, suratul Fatiha. Falquranu alazim ishtamala ala thalathati umur, Qurani tukufu imekusanya mambo matatu. Alawwal at-tauhid wal aqida, Qurani tukufu imekusanya tauhid na aqida, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. Pia Qurani tukufu ina aqida, mambo ya kuamini pepo, kuamini akhira, pepo, moto, jaza. Wathani al-ahkam, jambo la pili lililo katika Qurani ni hukumu, hukumu za sala, hukumu za siyam, hukumu za haji, hukumu za kadha, hukumu za riba, hukumu za kila kitu zimo katika Qurani. Au al-amru wan-nahyu, au amri za Allah, makatazo ya Allah pia yamo katika Qurani. Athalithu qasasul anbiya wassalihina wassabiqin wal umami wama ila dhalik. Jambo la tatu lililo katika Qurani tukufu, visa vya mitume na watu wema na waliotangulia na umma zilizokuwa kabla ya umma huu na mengineyo. Haya ndiyo mambo matatu yaliyokusanywa na Qurani tukufu yote. Al-Fatiha ishtamalat ala hadhihi al-umuri thalatha, sura hii Suratul Fatiha pia imekusanya mambo haya matatu yaliyokusanywa na Qurani yote. Fa fi awwaliha at-tauhid wal aqida, mwanzo wa Suratul Fatiha kuna tauhid na kuna aqida. Qala ta'ala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Hadha tauhid, hadha tauhid ar-rububiyya, kadhalika tauhid al-asma'i was-sifat. Washtamalat ala al-ahkami wal-amri wan-nahi, pia Suratul Fatiha imekusanya hukumu, imekusanya amri, imekusanya makatazo. Fa fi qawlihi ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim. Qala idh inna al-ibadata lillahi subhanahu wa ta'ala innama takunu bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Hii kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwa kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuabudu ni vipi? Kuabudu kuna kusanya kutekeleza amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake, imo katika Suratul Fatiha. Washtamalat ala qasas, pia Suratul Fatiha imekusanya visa al-anbiya, qasas al-anbiya, visa vya mitume, wasiddiqin, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wal umami, na umma zilizopita.
Wa hadha fi qawlihi ta'ala sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Hii ipo katika aya hii ya mwisho ya Suratul Fatiha. Wafassara Rasulullah sallam almaghduba alayhim bilyahud, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefasiri maghdhubu alaihim ni Mayahudi. Tuongoze njia ya wale uliowaneemesha wasiokuwa wenye kughadhibikiwa. Wenye kughadhibikiwa ni Mayahudi. Wala dhalin, wale wenye kupotea. Fassara bin Nasara, hawa ni Manasara ndio waliopotea, ndio umma uliopita, ndio imefasiriwa katika aya hii. Qala wallahu azza wa jalla bayyana anna sirata alladhina an'ama alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kwamba njia ya wale aliowaneemesha ni hawa mitume na wasema kweli na mashuhada na watu wema, na hao ndio marafiki wazuri. Qala Allahu ta'ala waman yuti' llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Atakayemtii Allah na mtume wao watakuwa pamoja na watu ambao Allah amewaneemesha. Kina nani? Ambao ni hao mitume na wasema kweli na mashuhada na watu wema, na hao ndio marafiki wazuri. Qala yani anna hadhihi surata hinama kanat umma alquran au kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam annaha hiya alquranu alazim alladhi utiyahu sallallahu alaihi wasallam dhalika lishtimaliha ala jamii maani alqurani alazim. Yani sura hii Suratul Fatiha ilipokuwa ndiyo mama wa Quran, au kama alivyosema Mtume sallam kwamba hii Suratul Fatiha ndiyo Qurani tukufu aliyopewa. Hilo ni kwa sababu sura hii imekusanya maana yote ya Qurani tukufu. Ni kwamba sura hii ina tauhid, ina aqida, ina ahkam, ina amri na nahi, maamrisho ya Allah, makatazo ya Allah, ina kuelezea mitume waliopita, watu wema waliotangulia. Ndio maana kwamba hii sura hii ndiyo Qur'ani tukufu aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamu sio? Thumma qala Sheikh Bazmul hafidhahu llahu taala, yabqa indana anna qawlahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi lhadithi alqudsi qala Allahu subhanahu wa ta'ala qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain fanisfuha li wa nisfuha liabdi wa liabdi ma saal. Itabakia kwetu kauli ya Mtume saa sallam katika hadithi al-Qudsi aliposema Mtume saa sallam, qala Allahu subhanahu wa ta'ala qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawanya Suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Qasamtu salata, nimeigawanya Suratul Fatiha baini wa baina abdi nisfaini, baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Fanisfuha li wa nisfuha li abdi, nusu ya sura hiyo ni yangu na nusu nyingine ni ya mja wangu. Wali abdi ma saal, na ana mja wangu kila aliloliomba. Katika moja ya majina ya Suratul Fatiha as-salah, inaitwa as-salah. Waqala Rasulullah sallam iqra'u, yaqulu al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu ta'ala hamidani abdi. Someni Suratul Fatiha. Anasema mtu kila mtu anavyosema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi.
Wayaqulu alabdu arrahmani rrahim, na mtu anavyosoma arrahmani rrahim, yaqulu Allahu taala, Allah subhanahu wa taala husema athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Wayaqulu alabdu maliki yaumi ddin, mtu anaposoma maliki yaumi ddin, yaqulu Allahu taala majjadani abdi, Allah subhanahu wa ta'ala husema ameniadhimisha mja wangu, ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Aqulu laysa fi hadha alhadithi dalalatun ala adami dhikri albasmala fi awali alfatiha. Sheikh Bazmul anasema hakuna katika hadithi hii ufahamisho wa kutosomwa basmala bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa suratul Fatiha. Yakulu, hadithi imeanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Hajasema bismillahir rahmanir rahim katika hadithi al-Qudsi, Allah hajataja bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Bazmul anatetea na kusema hadithi hii haina kufahamisha kutotaja bismillahir rahmanir rahim au kutosoma bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa suratul Fatiha. Wadhalika lianna ma'na qawlihi yaqulu Allahu ta'ala hamidani abdi, kwa sababu maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema hamidani abdi, wa yaqulu al-abdu arrahmanir rahim, yaqulu Allahu athna alayya abdi, mpaka mwisho wa hadithi hiyo. Ai anna kalama Allahi yakunu hinama yaqra'u al-Fatiha, maneno hayo ya Allah yanakuwa anaposoma mtu suratul Fatiha. Innama yakunu inda hadha al-maqta, anasema inakuwa maneno hayo ya Allah wakati wa makta hizi, aya hizi moja moja anavyozisoma. Idhan fala yakfi dhikru albasmalati qabla dhalik, haitatosha kutaja bismillahi kabla ya hapo, khasatan peke yake. Wadalalatu hadha alhadith ala nafi qiraati albasmala innama hiya bilmafhum, ufahamisho wa hadithi hii wa kukanusha kusoma bismillahir rahmanir rahim, hiyo ni mafuhumu, inafahamiwa tu kwamba hadithi haijataja bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ufahamu wa hadithi hii ni kwamba si lazima kusoma bismillahir rahmanir rahim. Lakini walhadithu al-akharu jaa bilafdhin sarihin sarraha bidhikri albasmala, hadithi ile nyingine imekuja kwa tamko la wazi lililoweka wazi kusoma bismillahir rahmanir rahim, wa annaha min hadhihi sura, na kwamba bismillahir rahmanir rahim ni katika sura hii. Hadithi gani? Ile tuliyosoma pale mwanzo, idha qara'tumul fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim fa innaha ayatun minha. Anasema hadithi hii kwamba imeweka wazi kwamba mtu asome bismillahir rahmanir rahim. Hii ya pili hii hadithi al-Qudsi ni mafuhumu, kwa vile haikutajwa. Sasa ufahamu wa mtu unaonesha kwamba sio lazima kusoma bismillahir rahmanir rahim. Sasa hiyo ni mafuhumu. Mafuhumu hiyo imewekwa wazi na hadithi hii ya mwanzo tuliyoisoma, idha qara'tumul fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim fa innaha ayatun minha. Tumefahamu? Hii ni moja katika kauli za maulama. Narudia kusema hii ni moja katika kauli za maulama kwamba bismillahir rahmanir rahim ni moja katika aya za suratu Al-Fatiha. Lakini Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake ameitoa bismillahir rahmanir rahim kwa hadithi hii, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, akisema kwamba bismillahir rahmanir sio lazima kuisoma. Ikhtilafu ya maulama katika hili, lakini narudia kusema ihtiyat na khuruja min alkhilaf ni mtu kuisoma hii bismillahir rahmanir rahim. Sawa sawa. Almas'alatu sadisa Dhahiru hadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam la salata liman lam yaqra bifatihati lkitab yashmalu jamia anwa'i salawat sawaun kanat salatu sirriyatan am kanat salatu jahriya, sawaun kanat salatu fardan am kanat salatu tatawua, sawaun kanat salatu salata lailin am kanat salata nahar. Dhahiri ya hadithi ya Mtume sallam aliposema hakuna sala kwa asiyesoma Suratul Fatiha, kauli hii na hadithi hii yashmalu jamia anwai salawat, inakusanya sampuli zote za sala, lazima kusoma Suratul Fatiha, sawaun kanat salatu sirriya am kanat salatu jahriya, sawa sala hiyo ni asiri, imamu hasomi kwa nguvu kama vile salatu dhuhuri wal asri, au kanat salatu jahriya, au sala ilikuwa ni ya wazi, imamu anasoma kwa sauti kama salatu hii salatu alfajr. Sawaun kanat salatu fardhan am kanat salatu tatawuan, sawa ilikuwa sala ni ya faradhi au ni ya sunna. Sawaun kanat salatu salata lailin am kanat salata naharin, sawa ilikuwa ni sala ya usiku au ni sala ya mchana, ni lazima kusoma Suratul Fatiha katika kila sala. Hii ndiyo dhahir ya hadithi ya Mtume, la salata liman lam yaqra bifatihati kitab. Fajamiu salawati la budda fiha min qiraati lfatiha fi kulli raka. Sheikh Bazmul anasisitiza na kusema sala zote ni lazima kusoma Suratul Fatiha kila rakaa. Bal azidu aqulu, yaqulu hafidhahullah, bal azidu aqulu aldhahiru min hadha alhadith anna qiraata alfatiha matlubatun min almusalli. Nazidisha kusema kwamba dhahiri ya hadithi hii ni kwamba kusoma Fatiha kunatakiwa kwa mwenye kusali, sawaun kana imaman am maamuman, sawa alikuwa ni imamu au maamuma, sawaun kana yusalli khalfa alimami bisalatin sirriya am kana yusalli khalfa alimami bisalati aljahriya, sawa alikuwa anasali nyuma ya imamu katika sala ya siri kama hiyo dhuhuri na asri, au alikuwa anasali nyuma ya imamu katika sala ya anavyosoma kwa nguvu imamu kama salatu alfajri. Hadha ma yufiduhu umumu qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab. Asema hii ndiyo inayofidisha kuenea kwa maneno ya Mtume sallam, hakuna sala kwa asiyesoma Suratul Fatiha. Hii ndiyo inavyofahamisha hadithi hii. Wakhtara almusannifu rahimahullah Alshekh Alalbani anna qiraata alfatiha khalfa alimami fi lsalati aljahriya mansukha, lakini amekhitari musannif wa kitabu hiki Alshekh Alalbani rahimahullah kwamba kusoma Fatiha nyuma ya imamu katika sala ya jahriya ambapo imamu anasoma kwa nguvu, hukumu hiyo imefutwa. Hukumu ya kusoma Fatiha maamuma nyuma ya imamu anayesoma kwa nguvu katika sala za jahriya kama salatu alfajri, aljumaa, alidain, rakaa mbili za mwanzo za maghrib, rakaa mbili za mwanzo za isha, maamuma hasomi Suratul Fatiha, hukumu hiyo imefutwa. Wa aqada alfasla tali kama tarahu fi al-a'la wa bahathahu ma'ahu fi sharhi. Qala wa aqada alfasla tali, akaweka mlango wa fasli ya mlango unaofuatia, akasema hivi: naskhu alqiraati waraa alimami fi ljahriya. Akaweka mlango huo Sheikh Al-Albani fi sifati salati nabii sallam yake, naskhu alqiraa waraa alimami fi ljahriya, kufutwa hukumu ya kusoma nyuma ya imamu katika salawatul jahriya ambazo imamu anasoma kwa nguvu. Hukumu ya maamuma ya kusoma naye Fatiha imefutwa, kama tarahu fil a'la, kama unavyoona hapo unwani hiyo ya juu aliyoweka Sheikh Al-Albani, naskhu alqiraa waraa al-imami fil jahriya. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa kana qad ajaza lilmamumin An yaqra'u biha waraa al-imami fi salati al-jahriya, alikuwa Mtume saa sallam amewajuzishia maamuma wasome Suratul Fatiha nyuma ya imamu katika sala ya jahriya anayosoma kwa nguvu imamu. Mtume saa sallam mwanzo kabisa alisema inajuzu kwa maamuma wasome Suratul Fatiha nyuma ya imamu katika sala ambazo imamu anasoma kwa nguvu. Haithu kana fi salati alfajri, wakati alipokuwa katika salatu alfajri, faqaraa, Mtume akasoma, fathaqulat alayhi alqiraa, ikawa uzito juu yake kile qiraa, anaposoma anaona uzito kusoma Mtume saa sallam katika sala hiyo salatu alfajri. Falamma faragha, alipomaliza sala, qala la'allakum taqrauna khalfa imamikum, anawaambia masahaba, pengine nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu, yani mimi, pengine nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu. Qulna naam, naam hadha ya Rasulallah, ndiyo. Masahaba wakajibu ndiyo, hili linatokea Rasulallah, tunasoma nyuma yako. Qala la taf'alu illa an yaqraa ahadukum bifatihati lkitab, msifanye hivyo isipokuwa asome mmoja wenu Suratul Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, kwani hakuna sala kwa asiyesoma sura hiyo, Suratul Fatiha. Thumma nahahum anil qiraati kulliha fil jahriya, hiyo ilikuwa ni mwanzo. Kisha Mtume akawakataza masahaba kusoma yote, kisomo chochote, hata hiyo Fatiha, fil jahriya, katika sala ambayo imamu anasoma kwa sauti. Thumma nahahum anil qiraati kulliha fil jahriya, kisha Mtume saa sallam akawakataza masahaba kusoma kote katika salatul jahriya ambapo imamu anasoma kwa nguvu. Wadhalika hina man sarafa min salatin jahara fiha bilqiraa, na hilo la kuwakataza ni wakati alipomaliza sala ambayo Mtume alisoma kwa nguvu. Insarafa min salatin jahara fiha bilqiraa, Mtume alipomaliza sala ambayo aliisoma kwa nguvu. Wa fi riwaya annaha salatu subhi, ni kwamba pia ilikuwa ni salatu subhi. Faqala, Mtume akamwambia, hal qaraa ma'iya minkum ahadun anifa. Baada ya kumaliza sala hii, Mtume akauliza masahaba, je, alisoma pamoja na mimi yoyote katika nyinyi hivi punde? Je, kuna yoyote alisoma na mimi katika nyinyi hivi punde? Faqala rajulun na'am, mtu mmoja katika masahaba akasema ndiyo, ana ya Rasulallah, mimi ya Rasulallah nilikuwa nikisoma na wewe. Faqala inni aqulu ma li unaza'u, Mtume akamwambia sasa mimi nasema mbona natatizwa? Mali unaza'u, mbona natatizwa? Qala Abu Huraira fantaha nnasu anil qiraa maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima jahara fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bilqiraa hina sami'u dhalika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watu wakakoma wakawacha kusoma pamoja na Mtume sallam katika sala ambazo alikuwa akisoma kwa nguvu Mtume sallam, waliposikia maneno hayo kutokana na Mtume sallam. Maneno yapi? Mali unazau, mbona natatizwa? Tumefahamu. Halafu akasema waqarau fi anfusihim sirran fima la yajharu fihi limam. Masahaba sasa wakasoma katika nafsi zao kwa siri katika swala ambayo imamu hasomi kwa nguvu. Waqarau fi anfusihim sirran fima la yajharu fihi limamu, wakawa wanasoma kwa siri katika nafsi zao katika swala ambayo la yajharu fihi limamu, imamu hasomi kwa nguvu. Tumefahamu eh? Kwa hiyo hadithi hii ndiyo Sheikh Albani rahimahullah ambayo yatashabathu bihi, anashika nayo hii kwamba maamuma wasisome sura yote, hata Fatiha pia wasisome, ikiwa ni salatul jahriya, imamu anasoma kwa nguvu, wasisome sura yote, wasikilize qiraa cha imamu. Akitoa dalili kwa hadithi hii, Na aya ya Allah azza wa jalla, fa idha quria alquranu wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qala wa ja'ala al-insata liqira'ati al-imam min tamami li'timami bihi, akajalia kunyamaza kwa ajili ya kusoma kwa imamu ni katika ukamilifu wa kumfuata imamu. Ili maamuma kwamba wananyamaza wanamsikiliza imamu anavyosoma ni katika ukamilifu wa kumfuata imamu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, imamu akisema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar. Wa idha qaraa fa ansitu, na imamu akisoma nyamazeni. Hadithi nyingine inayothibitisha maamuma wanyamaze katika salawat jahriya, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili yafuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, akisema Allahu akbar imamu, na nyinyi maamuma semeni Allahu akbar. Wa idha qaraa fa ansitu, mahallu shahid, na akisoma imamu nyamazeni. Kama jaala listimaa lahu mughniyan anil qiraati waraahu, kama alivyojalia ile kumsikiliza imamu kunatosheleza na kusoma nyuma yake. Hiyo kumsikiliza imamu mughniyan anil qiraati waraahu, kunatosheleza na kusoma nyuma yake. Faqala man kana lahu imamun faqiraatu limami lahu qiraa, ambaye ana imamu kusoma kwa imamu ndiyo kusoma kwake. Man kana lahu imamun, mtu ambaye ana imamu anamfuata, faqiraatu limami lahu qiraa, kusoma kwa imamu ndiyo kusoma kwa maamuma huyo. Hadha fil jahriya, hii ni katika sala ambayo imamu anasoma kwa nguvu. Kwa hiyo imamu anasoma kwa nguvu, kile qiraa cha imamu ndiyo qiraa cha maamuma wake walio nyuma yake. Hii ni katika sala ambayo jahriya, kama hii salatul fajr. Tumeelewa? Naam. Hizi ni dalili alizozitoa Sheikh Al-Albani rahimahullah fi sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ambayo Sheikh Bazmul ameifanyia sharhi. Kesho biidhnillahi taala tutakuja kuelezea sharhi ya mlango huu. Sheikh Bazmul naye ana maelezo yake marefu kuhusu dalili hizi za Sheikh Al-Albani rahimahullah alizozitoa. Kwa hiyo kesho insha Allah tutakuja kuelezea sharhi ya mlango huu, naskhul qiraa waraa al-imami fil jahriya biidhnillahi taala. Darsa ya kesho itapambanua zaidi na kuweka wazi zaidi haya tuliyosoma leo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.